Yangu Muislamu, napenda kutoa hii nasaha kwa kila ambaye kwamba ana tabia ya kueneza uchafu.
Muislamu, toa hii nasaha kwa kila ambaye kwamba ana tabia ya kueneza uchafu.
Naomba unisikilize kwa makinifu.
Naomba unisikilize kwa makini.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabul alim fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, innal ladhina yuhibbuna an tashia al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alim fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun.
Mwenyezi Mungu anatuambia hakika wale ambao wana tabia ya kueneza uchafu kwa wale waamini watapata adhabu kali yenye uchungu katika dunia na kesho akhera, na Mwenyezi Mungu anafahamu na ninyi hamjui.
Mwenyezi Mungu anatuambia hakika wale ambao wana tabia ya kueneza kwa wale waamini watapata adhabu kali yenye katika dunia na kesho akhera, na Mwenyezi Mungu anafahamu na ninyi hamjui.
Wapo wale watu wanaokueneza uchafu, waelewe ya kwamba kuna adhabu kali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawawekea.
Wapo wale watu wanaokueneza uchafu, waelewe ya kwamba kuna adhabu kali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawawekea.
Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiallahu anhu qal kullu ummati mu'affan illa mujahirina, anasema Mtume, umati wangu wote ni wenye kusamehewa madhambi yao isipokuwa wale wenye kudhihirisha machafu.
Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi iliyopokewa na Abi Huraira radhiallahu anhu qala ummati mu'affan illa mujahidin, anasema umati wangu wote kusamehewa madhambi yao isipokuwa wale wenye kudhihirisha machafu, hao kwa maana hawasamehewi.
Hao kwa maana hawasamehewi. Ewe kaka yangu, ewe dada yangu, usinichukie kwa hayo nataka kukwambia.
Ewe kaka yangu, ewe dada yangu, usikie kwa hayo nataka kukwambia.
Daima akupendea kukwambia ukweli, na mimi leo nakupenda na nitakwambia ukweli.
Daima akupendea kukwambia ukweli, na mimi leo nakupenda na nitakwambia ukweli.
Ni wangapi katika sisi anaingia club, amekaa na wanawake wa haramu, anakunywa tembo, analewa, anachukua simu, anajipiga selfie, anajirekodi, anajitupa kwenye ma social media, katika ma internet.
Ni wangapi naingia club, amekaa na wanawake wa haramu, tembo, analewa, anachukua simu, anajipiga selfie, anajirekodi, anajitupa kwenye social media, katika ma internet.
Uchafu ule unaenea kila mahala.
Uchafu ule unaenea kila mahali.
Wangapi katika madada zetu wanachukua picha zao chafu, wamevaa uchi, nguo sio za heshima, wanasambaza katika ma internet, wanapost katika ma social media, wanaonekana.
Wangapi katika madada zetu wanachukua picha zao chafu, wamevaa uchi, nguo sio za heshima, wanasambaza katika wanapost katika ma social media, wanaonekana.
Ndugu yangu Muislamu loko duniani, wallahi kuna siku utakwenda kuulizwa, utaenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu?
Muislamu loko duniani, wallahi kuna siku utakwenda kuulizwa, utaenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu?
Wewe uko kwenye kaburi, watu waliobaki katika duniani wanaangalia picha zako.
Wewe uko kwenye kaburi, watu waliobaki katika duniani wanaangalia, unatarajia watu waliokuombea dua kwa Mwenyezi Mungu upate rehema, lakini tayari umeshaacha picha zako katika internet, umeshaacha picha zako katika social media, watu wanakutazama na watu wanapata hisia ya mapenzi kupitia picha zako, na unaendelea kupata adhabu.
Unatarajia watu walioko kujua kuombee dua kwa Mwenyezi Mungu upate rehema, lakini tayari umeshaacha picha zako katika ma internet, umeshaacha picha zako katika ma social media. Watu wanakutizama na watu wanapata hisia ya mapenzi kupitia picha zako, na unaendelea kupata adhabu kaburini. Ndugu yangu, wallahi ladhim, kama unamwogopa Mwenyezi Mungu na unaamini ipo siku utakuwa katika kaburini, basi hakikisha futa picha zote kwenye social media ambazo unajua zimridhishe Mwenyezi Mungu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu yangu, kama unamwogopa Mwenyezi Mungu na unaamini ipo siku utakuwa katika kaburini, basi hakikisha futa picha zote kwenye social media ambazo unajua
Maisha ni mafupi, kuna hayat, maisha yapo matatu katika dunia.
maisha maisha yapo matatu, kuna maisha ya dunia, kuna maisha ya kuna maisha ya akhera.
Kuna maisha ya dunia, kuna maisha ya barza na kuna maisha ya akhera. Na kama unafahamu ipo siku utaondoka katika hii dunia na utaenda kuzungumza au utaenda kuulizwa kwa lile ambalo lilolitanguliza katika hii dunia, basi futa picha zote kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata sheria za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na kama unafahamu ipo siku utaondoka katika hii dunia na utaenda au utaenda kuulizwa kwa lile ambalo lilolitanguliza katika dunia, basi futa picha zote kwa Subhanahu wa Ta'ala na kufuata sheria za
Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.